Kutoka hapo tunaelekea katika mji wa Eldoret ambapo mwandishi wetu John Wanyama anatupasha mengi kuhusu malalamiko ya wakulima wa eneo hilo. Mzee wa kazi John Wanyama.
Naam, Babu, ulivyosema ni kweli, wakulima katika kaunti hii wanaendelea kuteta, na unavyojua kwamba ukulima ni uti wa mgongo katika taifa hili la Kenya, na wakulima wengi wanasema wanahitaji kulipwa fedha zao takriban shilingi bilioni 3 hivi kulingana na pesa ambazo wanadai serikali kufikia sasa.
Nani hatulimi?
Niko katika majengo ya bunge ya kaunti ya Uasin Gishu na tungependa kuzungumza na viongozi wa kaunti hii tuweze kusikia maoni yao ni yapi, Babu, kuhusiana pia na malipo ya wakulima. Nianze na wewe mheshimiwa, pengine kwa ufupi, wakulima wanasema wanaandamana Jumatatu ijayo iwapo serikali haitakuwa imewalipa fedha zao. Maoni yako na mchango wako kwa wakulima ni upi?
Nataka kusema nahurumia sana wakulima sababu mkulima anapopanda mimea zake yeye pia anategemea hiyo mazao yake baada ya kuuza kwa National Cereals and Produce Board, kulipa school fees, kununua, kubadilisha nguo, kununua, kufanya gharama yote ya nyumba for a whole year. Lakini sasa sababu tumekuwa na delay kwa payment, nataka kuomba tu serikali kwa unyenyekevu sana kuhakikisha ya kwamba wao wakulima pia wameweza kulipa, sababu 70% ya population ya Uasin Gishu hapa tunategemea ukulima, na hiyo ukulima pia imetupa ajira kubwa sana. Mimi naomba tu kwa unyenyekevu serikali izingatie, iweke pesa, iweke mikakati ya kulipa wao wakulima ili Kenya iendelee mbele, sababu sisi tunataka kusema tunataka kudevelop as a country, na jinsi ya kudevelop ni kuhakikisha kwamba wale wakaaji wa sehemu hii ambao ni wakuzaji wa mimea pia wapate naye kunufaika kwa zile vitu wanafanya. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Basi kwa majina anaitwa Jonathan Kiprop Ngetich, mwakilishi wa eneo la Kaptagat, Uasin Gishu County. Wakulima wa eneo hili la Uasin Gishu wanateta sana, wanapanga kuandamana wiki kesho kwa minajili hawajalipwa pesa zao kwa kupeleka mahindi pale NCPB. Tunaomba serikali waweze kuwalipa. Serikali wametuambia ya kwamba wako na agenda nne, big four. The big four cannot be achieved kama serikali hawajashughulikia wakulima. Kama kiongozi wa eneo hili la Uasin Gishu, nitaomba serikali yetu ya Kenya tukufu waweze kupanga mpango ya kuwalipa wakulima haki yao. Wao hutegemea ukulima. Juzi wamefanya juu na chini kuona ya kwamba wamerudi shambani iwapo hawajalipwa. Wako na deni mingi, wamekopa marafiki, wamekopa AFC, wamekopa banks kwa minajili waweze kufanya biashara yao yenye wanajua ya ukulima. Kwa wakati huu walikuwa wanatarajia serikali waweze kulipa loan hizo, interest zinakuwa kwa haraka sana, wakulima wanahitaji kulipwa.
Asante.
Naomba serikali washughulikie wakulima wa Uasin Gishu na wakulima wote wa nchi yetu ya Kenya.
Asante. Asante.
Asante.
Asante mheshimiwa. Pengine mheshimiwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na wakulima kulipwa? Songa karibu na hapo.
Asante sana. Mimi pia naunga mkono kwamba wakulima wetu wa kaunti ya Uasin Gishu walipwe pesa zao za mahindi. Kweli hao wanajitolea kulima na wako na nguvu ya kuhakikisha kwamba wanatosheleza sisi katika utoaji wa vyakula katika Uasin Gishu. Kwa hivyo serikali tunaomba itusaidie walipe hao wakulima ile pesa ambayo zimesalia, alafu hao pia wapate kupeleka watoto yao shule na gharama zingine. Asante sana.
Asante mheshimiwa. Babu, tuzungumze na mheshimiwa mmoja hapa, wewe ni mwenyekiti wa kilimo katika bunge la Uasin Gishu. Kwa kifupi tu, dakika moja.
Yes, kwa majina mimi naitwa Joel Rugut. Mimi ndio mwenyekiti wa kilimo katika County Assembly ya Uasin Gishu na nawakilisha wadi ya Kipsomba. Mambo kuhusu malipo ya wakulima katika kaunti yetu, mnafahamu ya kwamba kwanza ukulima katika Uasin Gishu ni biashara, na kama vile mumesikia wakulima wetu walipeleka mahindi miezi karibu 5 iliyopita na wajalipwa, hiyo ni vibaya sana, hiyo biashara itaanguka ya ukulima. Kwa hivyo mimi kama chairman wa agriculture hapa, mi nasi serikali kuu kupitia wizara ya Rotich Finance ipee pesa National Cereal and Produce Board.
Okay. Yes. Thank you. Asante, asante sana.
Asante.
Naam, Babu, ulivyosikia hawa ni viongozi wa bunge wa kaunti ya Uasin Gishu na wote ni ujumbe ni ule ule kwamba wakulima waweze kulipwa fedha zao ili waweze kuendelea na mipango yao ya ukulima. Kufikia sasa, Babu, Bei ya mahindi yenye kilo takriban 90 hivi inauzwa kwa shilingi 1500 ikilinganishwa na hapo awali ilikuwa 3200. Wakulima wengi wanasema sasa wanaanza kupeana mahindi hayo kwa ng'ombe ama mifugo yao ianze kukula badala ya kuyauza kwa bei ya kutupa ama hawana mahali pa kuyauza mahindi yao. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Babu, sina la ziada, kwako studio.